عباد الله، فنحن في هذا اليوم يوم النحر، وهو أعظم الأيام عند الله. Sisi leo waja wa Allah tuko katika siku ya sikukuu ya kuchinja, nayo ni siku bora mbele ya Allah azza wa jalla. Qala sallallahu alayhi wasallam kama fi hadithi Abdullah ibn Qurt, inna a'zama al-ayami 'inda Allah yawm an-nahr thumma yawm al-qarr. Mtume anasema siku bora mbele ya Allah azza wa jalla ni siku ya sikukuu, thumma yawm al-qarr. Kama annakum tastaqbiluna ghadan ayyam at-tashriq ath-thalatha allati tabda'u bi'a'zamiha wa khairiha wa huwa yawm al-qarr. Kama ambavyo nyinyi kesho mtaipokea haya masiku ya atashriki ya kuanika nyama, masiku matatu ambayo yanatanguliwa na siku bora mbele ya Allah azza wa jalla ambayo ni yaumul qarr, ile mwezi 11 inaitwa yaumul qarr, ambayo ni siku bora mbele ya Allah azza wa jalla.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر، فإن الله عز وجل خلق الخلق وهو العليم الحكيم. Kwa hakika Allah azza wa jalla ameumba viumbe, naye ni mjuzi tena mwenye hikma. Ya'lamu ma yushqihim wa ma yus'iduhum wa ma yadhurruhum wa ma yanfa'uhum, anajua ni yapi yenye kuwapa kheri na yenye kuwapa tabu na yale yenye kuwapa madhara na yale yenye kuwanufaisha. Faamarahum bil awamir al'amalu biha kafilun bisa'adatihim. Allah azza wa jalla akawaamrisha kwa maamrisho, wakiyatenda maamrisho hayo ni sababu ya mafanikio yao. Wanaha an nawahin iqtirafuha sababun litaasutihim, na Allah akakataza makatazo, kuyachuma kwake makatazo hayo ndiyo sababu ya tabu yao. Faqala Allahu azza wa jalla mukhbiran an dhalika fi muhkami tanzil, Allah azza wa jalla akayasema hayo akiyatolea habari kwenye kitabu chake kitukufu. Qala ihbita minha jami'an ba'dukum li ba'dhin adu, akasema Allah kuambia Adam na Iblis, teremkeni humo kwa pamoja, nyinyi kwa nyinyi ni maadui. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, utapokujieni uongofu tokao kwangu mimi, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, Atakayefuata mwongozo wangu hatopotea wala hatopata tabu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yoyote atakayepuuza ukumbusho wangu huyo atakuwa na maisha mabaya mno ya tabu mno, mpaka siku ya kiyama atafufuliwa kipofu. Qala rabbi limahshartani ama wakad kuntu basira, atasema e Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu na nilikuwa naona katika dunia? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, atamwambia Allah, hivyo hivyo duniani zilikujia alama zetu, aya zetu, ukazipuuza, na hivyo ndivyo leo ulivyosahauliwa. يقول ابن عباس رضي الله عنه عن أبيه في هذه الآية: تكفل الله عز وجل لمن تمسك بالكتاب والسنة وعمل بهما ألا يضل في الدنيا ولا يشقى. أنا سيما عبد الله ابن عباس الله mridhie na baba yake, Allah amechukua dhamana kwa yule ambaye atakayeshikamana na kitabu na sunna akavifanyia kazi viwili hivyo, la yadhillu fi dunya, hatopotea katika hii dunia, wala yashqa fi al-akhirah, wala hatopata tabu katika maisha ya akhira. Yaqulu Allahu azza wa jalla wasifan ibadahu almu'minina almustahiqina litamkini fi al-ardi. Allah azza wa jalla anasema katika hali ya kuwasifu waja wake waumini wale wenye kustahiki kuwa viongozi na kuchukua khilafa na kuchukua usimamizi katika hii dunia, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Allah amewaahidi wale ambao walioamini miongoni mwenu nyinyi ya kwamba atawapa ukhalifa katika hii dunia, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa ukhalifa waliopita kabla yao, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na Allah atawamikinishia dini yao ambayo Allah amewachagulia, amewaridhia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah atawabadilishia baada ya hofu waliokuwa nayo katika miji, atawekea amani kwa sharti yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wasinishirikishe mimi na kitu chochote. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir inda tafsiri hadhihi al-aya, wa hadha wa'dun min Allah azza wa jalla lirasulihi. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, na hii ni ahadi ya Allah azza wa jalla kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bi an yaj'ala ummatahu khulafaa al-ardhi, ya kwamba Allah ataufanya umma huu ndio makhalifa wa hii dunia. Allah azza wa jalla atawafanya watu wa umma huu khulafaa al-ardhi, ay a'immata an-nasa wal-ulata alayhim, ndio viongozi wa watu na ndio wasimamizi wa mambo yao. Wa bihim tasluhu al-bilad, na kwa wao itakuwa miji inatengamaa. Watakhdha'u lahum al-ibad, na waja wa Allah wanawanyenyekea watu hao. Watakhdha'u lahum al-ibad wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim min an-nasi wa fihim amnan, na Allah atawabadilishia kwa ile hofu waliokuwa nayo wenye kuogopa watu, Allah atawekea amani wa hukman fihi, na hukumu kwa wao. Walaqad fa'ala tabaraka wa ta'ala dhalika. Ibn Kathir anasema na Allah azza wa jalla alilifanya hilo. Mtume wa Allah hajafa katika huu ulimwengu isipokuwa tayari Makka na Madina, Jaziratul Arab mpaka Bahraini keshaimiliki, na tayari khilafa ya Kiislamu ilikuwepo, na Waislamu wakawa wana nguvu, mpaka Mayahudi wakawa wanatoa jizya. Na haya yaabudunani, Allah ameweka sharti moja, waniabudu mimi, la yushrikuna bi shay'a, wasinishirikishe mimi na kitu chochote. Inna min a'zami aljirahati al-ummati al-islamiyya wa akhtaru amradhiha, hakika katika majiraha makubwa yaliyosibu umma huu wa Kiislamu na katika maradhi yake ya hatari mno, kanat sababan fi dhulliha wa hawaniha wa adami tamkiniha fil ardhi, ambayo imekuwa ni sababu Waislamu wakawa madhalili, wakawa ni wanyonge na kutopewa ukhalifa, kuwa na nguvu katika hii dunia.
Al-ikhlalu bitawhid. Sababu kubwa ni watu kuzembea na kuiharibu tauhidi ya Allah, walwuquu fi shirki, na kuingia katika ushirikina. Allah ameweka sharti kwa wale waja ambao atawapa ukhalifa na atawapa nguvu, atawapa izza, atawapa haiba. Yaabudunani, sharti la mwanzo, waniabudu mimi, la yushrikuna bi shay'a, hawanishirikishi mimi na kitu chochote. Fa ahlu sunna almutamassikuna almuttabi'una lilkitabi wassunna ala ma kana alayhi salafu salih. Kwa hiyo ahlu sunna, wale ambao wenye kufuata kitabu na sunna na wale ambao wenye kushikamana na yale ambayo walikuwa nayo wema waliotangulia, ya'maluna bima amarahumullah, hawa siku zote wanayafanya yale ambayo Allah azza wa jalla aliyoamrisha, min al-imani billah wal amalu salih. Allah amewaamrisha wamwamini Allah kiukweli, kadhalika wawe wanafanya matendo mema. Wayatakiduna anna thimara almarjuwa biyadi llahi azza wa jalla, na ahli sunna wanaitakidi na kuamini kwamba matunda tarajiwa yapo katika mkono wa Allah, ikiwa watu watamcha Allah wakiishi katika tauhid, wakamwelekea Mola wao, wakawa na imani, watapewa ukhalifa, watapewa nguvu, watapewa izza. Wayatakiduna anna thimara almarjuwa biyadi llahi azza wa jalla, na wanaitakidi kwamba matunda tarajiwa yapo katika mkono wa Allah, khilafan li ahli tahazzubati alladhina yas'auna litahqiqi thimar, kinyume na watu wa mahizbi, watu wa bid'a, watu wa maandamano, watu wa kujiripua, watu wa mizozo na watawala, watu wa kuleta fujo katika jamii. Khilafan li ahli tahazzubati alladhina yas'auna, ambao jitihada zao litahqiqi thimari, kwa kule kuhakikisha matunda yanaonekana, wastijaliha, na kuharakiza jambo hilo. Lazima khilafa isimame, lazima Waislamu tuwe na nguvu, lazima kadha wa kadha. Wao wanayafanya hayo bitakhtiti laha biaraihim, wanayafanya haya kwa kuyapangilia kwa rai zao wao wenyewe, wa uquluhum, na akili zao, hawafati mwongozo wa Allah. Wataingia barabarani, wataandamana, wataanza kujilipua katika mabasi na magari, watagombana na watawala, wataona kwamba hizi ndio njia na wataona kwamba ile mikakati ndio yenye kuwanufaisha. Watarkuhum bilma'muri bihi, na kule kuacha kwao kile walichoamrishwa, min al-imani, katika jambo la kutengeza imani zao, wal amali salih wasirati almustaqim. Lakini jambo kubwa zaidi ndugu zangu, ambayo ni sababu ya waja kufanikiwa na kuwa na nguvu katika huu ulimwengu, ad-da'wa ila tauhidi llahi azza wa jalla, watu kulinganiana katika kumpwekesha Allah azza wa jalla. Ni jambo lenye kufahamika katika miji yetu, namna gani shirki imeenea, namna gani uovu wa shirki ndani ya majumba, ndani ya mitaa, ndani ya sehemu za wafanyakazi, ndani ya siasa zao, ndani ya mipira yao, ndani ya ushindani wao, kwenye biashara zao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man laqiya Allah yushriku bihi dakhala an-nara, yoyote atakayekutana na Allah hali ya kuwa anamshirikisha Allah azza wa jalla, kwenda katika mizimu au mapango au makaburi, akawa anaomba shida zake, au kufunga vitu katika nyumba yake au mwili wake au duka lake. Waman yad'u ma'a Allahi niddan, hadithi ya Imamu Muslim, atakayemuomba pamoja na Allah msaidizi mwingine, niddan dakhala an-nara, ataingia katika moto wa Jahannam. Jambo kubwa ambalo Ahlus Sunna wal Jamaa wanalazimiana nalo na kulifata ni kuulingania umma wa Allah uipate pepo, na njia ya kuipata pepo ni kubakia katika tauhid na kumfata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allahu azza wa jalla, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika sisi tunainusuru mitume yetu, walinganizi wetu, al-anbiya, wale wenye kulingania dini yetu. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, na siku ambayo watakaosimama mashahid ambao ni malaika. An asema al-Imamu al-Baghawi rahimahullah, qala Ibn Abbas bilghalabati wal-qahr, sisi tunanusuru mijumbe yetu na wale walioamini kwa kuwapa ushindi na kuwapa nguvu katika hii dunia. Hadha Hadha ma kana alayhi salafuna salih ridwanullahi alayhim, falamma faqihu hadha harasu ala alfiqhi fi ddini wa talabu wa rahalu fi talabihi. Haya ndo ambayo walikuwa nayo wema wetu waliotangulia, walipolitambua jambo hili hawakubaki nyuma, wakafanya bidii kubwa ya kujifunza dini ya Allah azza wa jalla. Faqihu hadha, walipolitambua jambo hilo, harasu ala alfiqhi fi dinillah, walifanya pupa mno katika jambo la kujifunza dini ya Allah azza wa jalla. Warahalu fi talabihi fi albuldani wal amsar, na wakaenda katika kuitafuta ilmu hiyo katika miji mbalimbali ya Allah. Waamilu bima amarahum Allah, na wakayafanya yale yale aloamrisha Allah azza wa jalla min al-iman wal amal salih, katika jambo la imani, akida zao kuzitengeza na imani zao kuelekea kwa Allah na kuyafanya matendo mema. Faathmara hadha fihim tamkinan fil ardi, hili jambo likaleta tija kwa wao ya kumikinishwa katika huu ulimwengu. Walikuwa ni wenye nguvu, walikuwa ni wenye uwezo, fi haibatin wa nusratin wa dhuhuran ala al-a'da, wakawa ni watu wenye kuwashinda maadui wa Allah. Walisimama kweli katika kujifunza dini na kuifanyia kazi na kujiepusha na ushirikina kwa namna zake zote. Wallahi ndugu zangu, hakuna jambo lenye kumkasirisha Allah azza wa jalla katika huu ulimwengu kuliko shirku billah. Na sabilu tamkin, sabilu tamkin at-tauhid, ad-da'watu ila at-tauhid wa ittiba'i sunna, njia ya kumikinishwa na kuwa na nguvu Waislamu ni kuwa na tauhidi na kujiepusha na ushirikina na kumfata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ndo kwenye mafanikio. Watu wasighurike na harakati, watu wasidanganyike na njia za shortcut, watu wasighurike na baadhi ya mambo, wafahamu Allah azza wa jalla yeye ni alimun, yeye ni hakimun, alichokisema ndiyo chenye tija. Pengine watu watakuwa wanaiona njia hii ni nzito, kwa kuwa wanaambiwa warejee katika tauhid, kwa kuwa wanaambiwa waelekee kwa Allah, wanaambiwa wazitengeze nafsi zao na majumba yao na wake zao na watoto wao, wanaona hii ni njia nzito, lakini huku ndiyo kufika katika njia ambayo Allah azza wa jalla ameitaka na ambayo ametuamrisha. Haya ndiyo ambayo walokuwa nayo wema waliotangulia, wakamiliki miji ya Spain, wakasomesha dini, wakafa wakaacha athari katika makaburi yao, ikawa wanamiminiwa rehma kila muda wanatajwa. Haya ndio ambayo Waislamu yatakikana kuwafata. Anasema al-Imam Malik rahimahullah, imamu Darul Hijra, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluhu, hautoweza kutengamaa mwisho wa umma huu isipokuwa kwa yale yale ambayo wametengamaa na kufanikiwa nayo wema waliotangulia ambao ni wa mwanzo wao. Kwa kuwa sisi ni mashafi na tunamfuata al-Imam Shafi katika miji hii. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, wama ahsanu ma qala ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala fi risalatihi, na uzuri ulioje wa yale aliyosema al-Imam Shafi'i katika risala yake, fi risalatihi anasema, hum fawqana fi kulli ilmin wa dinin wa fadlin wa aqlin, hao masahaba waliotangulia wako juu yetu katika kila ilmu na ubora na dini na akili, katika kila dini. Wa ala kulli sababin yunalu bihi ilm, na kwa kila sababu ambayo kwayo elimu inapatikana. Wa ala kulli sababin yunalu bihi huda, na kwa kila sababu ambayo unapatikana uongofu, basi masahaba wa Mtume wao wako juu yetu. Wa ra'yuhum, sikiliza maneno ya Imam Shafi, anasema wa ra'yuhum lana khairun min ra'yina li anfusina, na rai zao wema waliotangulia, rai zao masahaba na waliokuja baada yao, wa ra'yuhum lana khairun min ra'yina li anfusina, na rai zao mawazo yao ni bora kwetu sisi kuliko mawazo yetu. Ibadallah, fanahnu fi hadha al-yawm yawm an-nahr wa huwa a'zamu al-ayyam 'inda Allah. Sisi leo waja wa Allah tuko katika siku ya sikukuu ya kuchinja, nayo ni siku bora mbele ya Allah azza wa jalla. Qala sallallahu alayhi wasallam kama fi hadithi Abdullah ibn Qurt, inna a'zama al-ayyam 'inda Allah yawm an-nahr.
Thumma yaumul qarr, Mtume anasema siku bora mbele ya Allah azza wa jalla ni siku ya sikukuu. Thumma yaumul qarr, kama annakum tastaqbiluna ghadan ayyam at-tashriq ath-thalatha allati tabda'u bi'a'zamiha wa khairiha wa huwa yawmul qarr, kama ambavyo nyinyi kesho mtaipokea haya masiku ya atashiriki ya kuanika nyama, masiku matatu ambayo yanatanguliwa na siku bora mbele ya Allah azza wa jalla ambayo ni yaumul qarr, ile mwezi 11 inaitwa yaumul qarr, ambayo ni siku bora mbele ya Allah azza wa jalla. Fa fi ayami at-tashriq yaqulu Allah azza wa jalla wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat. Bas katika haya masiku ya at-tashriq anasema Allah azza wa jalla, namtajeni Allah katika masiku yenye kuhesabika, fi أيام معدودات. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كما أخرج الإمام أحمد من حديث عقبة بن عامر، أنا سيما متومي صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام. Siku ya Arafa na siku ya sikukuu ya leo na ayamu tashrik ni sikukuu zetu sisi Waislam, ahlul Islam, wa hunna ayamu aklin wa shurbin. Na imekuja katika ziada ambayo sahahu al-Wadi'i wa dhikru lillahi ta'ala, anasema haya ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah azza wa jalla. Fa'adhimu hadhihi al-ayyam al-mubarakata al-jalila bifi'li ma amara Allah bih. Basi ndugu zangu, yaadhimisheni, yatukuzeni masiku haya matukufu yaliokuwa bora kwa kile ambacho alichokuamrisheni Allah azza wa jalla min at-takbir wat-tahlil wat-tadhkir, la siyama fi adbar as-salawat al-mafruḍa, katika jambo la kumkabiri Allah na kumtahlili Allah na kumtaja Allah azza wa jalla, hasa hasa baada ya sala ya fardhi, adbar salawati al-mafruḍa, baada ya sala ya fardhi ila salati al-asr fi akhir ayyam at-tashrik, mpaka siku ya al-asri, katika salatu al-asri, katika siku ya mwisho ya ayyamu at-tashrik. وبما شرعه الله عز وجل من ذبح الأضاحي كذلك يعظم شيء kwa yale ambayo Allah azza wa jalla ameyawekea sheria masiku haya katika kuchinja wanyama, watu wachinje wanyama yao wanapotoka hapa, wachinje wanyama wao ambao waliwanunua waliowaweka kwa ajili ya jambo hii, min dhabhi al-adahi ba'al akli, na wale katika vichinjwa hivyo, kadhalika walihda, na waape ndugu zao watoe hadia, wasadaqat minha, na watoe sadaka. Kadhalika bifi'li ma amara Allah bihi, kwa kuyafanya yale ambayo Allah azza wa jalla ameamrisha, min alfarahi bini'matihi wa fadlihi, katika jambo la kufurahi siku za leo na kesho na inayofuata na inayofuata ni siku za kufurahi kwa neema za Allah azza wa jalla alioneemesha juu ya waja wake. Fa innal a'yad ayamu farahin wa surur, kwa sababu siku hizi za sikukuu ni siku za furaha. Kadhalika ndugu zangu, kabla sijamaliza khutba hii, akhusu nisaa bihadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, na wahusisha wanawake kwa kuwasomea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameitaja Imam Bukhari na al-Imam Muslim, hadithi ya Usama, anasema Mtume, kumtu ala babil janna, nilisimama katika mlango wa pepo, faidha ammatu ahliha almasakin, tahamaki wengi katika wale wenye kuingia ni maskini, wa ashabu almajdi mahbusun, na wale wenye vyeo wenye mali katika dunia wamezuiliwa, wamezingirwa. Lakini katika wakati huo huo, faidha ahlu nnari umira bihim, tahamaki watu wa motoni wameamrishwa wende katika huo moto. Faammatu ahliha annisa, wengi wa watu wake katika huo moto walikuwa ni wanawake. Hivyo wanawake wa Kiislamu, da'akunna an hadhihi al-afkari al-haddama, achaneni nazo hizi fikra za kiharakati zenye kuharibu. Mwanamke wa Kiislamu, lazimiana na nyumba yako, acha maandamano, acha kudai ukadhi, kadhi ni kwa watoto wako, acha kuwa na fikra mbovu, kaa na mume wako.
Jifunze dini yako, tekeleza maagizo yake. Kuwa katika nyumba yako ni wallahi jambo lilokuwa jema na kheri. Tumia neema aliyokupa kwa wewe na mume wako katika jambo la kutafuta radhi ya Allah azza wa jalla. Hizi ni nasaha, waepukane wanawake na fikra mbovu zilizotawala za wanawake wasiojua hijabu wala kuona haya mbele za watu, wawe wanalazimiana na nyumba za kheri na kujifunza dini yao na majumba yao. Ndugu zangu, hii ni siku ya kheri, ni siku adhim, yampasa kila mmoja kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kuyafanya ambayo Allah ameamrisha na kujiepusha na yote ambayo Allah azza wa jalla amekataza. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wahmi hawzat ad-din. Allahumma ansur ikhwanana, Allahumma ansur ikhwanana, Allahumma aslih wulata umurina, Allahumma aslih waliyana, Allahumma aslih رئيس زنجبار، اللهم أصلحه، اللهم أصلحه وأكرمهم بطانة طيبة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.